Huu ni mchezo wa kukuna nazi katika bonanza maalum ambalo limeandaliwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Geita, GEUWASA. Hapa washindani wanne wanaendelea na zoezi la kukuna nazi hapa. Ni mchezo wa jadi ambao umevutia watu wengi sana, ambapo bonanza hili linafanyika katika viwanja vya CCM, viwanja vya shule ya sekondari Kalangalala. Kumradhi, nitaka kusema CCM Kalangalala, manispaa ya Geita. Zoezi linaendelea hapa la kukuna nazi. Nipo na mchambuzi mwenzangu hapa Kale Chongela, yeye anazungumziaje zoezi hili la ukunaji nazi? Shangwe ni kubwa hapa, zoezi likiendelea. Chongela.
Ya moja kati ya kitu ambacho watu wanaendelea pia kuandika historia ni pamoja na huu mchezo ambao mpaka sasa bado unaendelea katika viwanja hivi vya shule ya sekondari Kalangalala. Kama ambavyo naona kuna baadhi ya vitu kujifunza. Moja kati ya kitu kujifunza ni ile staili ya kushika nazi tu. Hii inaashiria kwamba huyu kweli huwa ana ile desturi ya kukuna nazi au la. Lakini pia picha yenyewe inaonyesha kwamba hapa mshindi ni nani, pia unaweza ukaona vipi kwako wewe.
Na hapa nazi ambayo inakunwa ni nazi nzima ambayo imekatwa vipande viwili. Kwa hiyo naona hapa kina mama wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanashinda. Chongela, ukimwona mama wa kwanza hapa ambaye amevalia miwani yake anaonekana kwenda kasi sana na ameshamaliza kipande cha kwanza, anakwenda kipande cha pili. Kamaliza.
Na mpaka sasa hivi unaweza ukaona kwamba pia moja kati ya kitu ambacho pia kinaonyesha kwamba mama huyu ni mzoefu ambaye amevaa miwani pia, moja style kwanza aliyotumia wakati wa kukaa. Hii inaashiria kwamba mama huyu ni mzoefu, na ukiangalia style ambayo ameitumia wakati wa kukaa ni tofauti na hawa washiriki wengine. Kwa mfano ukiangalia mshiriki ambaye yupo mkono wa kulia ni tofauti kabisa hata ile style ya namna ya kukaa mshiriki wa kwanza kabisa.
Ni jambo la kufurahisha sana kutoka katika viwanja vya shule ya sekondari Kalangalala hapa manispaa ya Geita. Mama ikashamaliza kitambo sana nazi yake, lakini bado wale wengine wanahangaika na kipande cha pili. Amekaa kutulia, naona watu wanamtunza pale mama kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kwenye shindano hili la kukuna nazi. Pengine wewe Chongela ukipewa nafasi ya kukuna nazi, haya, mshindi wa pili kapatikana tayari kwenye kukuna nazi. Mshindi wa tatu, haya, naambiwa nakumbushwa hapa, mshindi wa tatu akamaliza. Kwa hiyo mama wa kwanza aliyevaa miwani anafuatia mama wa pili anaye amekuwa nafasi ya pili mwenye kilemba cheupe, na mshindi wa tatu ni huyu wa nne, lakini dada wa katikati hapa amekuwa wa nne. Mashindano ambalo linavutia kweli kweli, majaji wanaendelea. Wewe Chongela ukipewa nafasi ya kukuna nazi utaweza kukuna?
Unajua hivi vitu vinaendana kwanza na uzoefu. Na hii na ndio maana unaweza ukaona kwanza moja kwanza kati ya kitu ambacho kinamfanya mtu aweze kuonekana kwamba ni mzoefu katika kukuna nazi, hii mikao inaashiria kwamba na kama kwako hujui kutumia nazi ni vigumu hata kulikuna pia inakuwa ni kazi.
Haya, matangazo hapa ya washindi yanaendelea kutolewa. Haya, hawa ni washindi ambao watakwenda sasa kupambana kwenye hatua ya fainali. Mchezo mzima unaozungumziaje?
Mchezo mzima huu mchezo uko vizuri, na ndio maana hata ukiangalia pia moja kati ya mchezo ambayo imekuwa na kivutio kikubwa kwa baadhi ya watu ambao wamefika maeneo haya ni pamoja na mchezo huu.
Tuzungumze na huyo mama, tuzungumze naye.
Asante na mama, karibu sana. Na kwa majina ukianza kujitambulisha utuelezee kwenye mchezo wa kukuna nazi pia wewe umeonekana kuwa bingwa, na karibu sana na utuambie majina yako na uzoefu huu pia kwa huyu mtu anatamani kufahamu. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Chausiku Rajabu Kabika. Nimekuwa ni mshindi wa kwanza katika ukunaji wa nazi. Ni maisha yangu yote chakula changu napika kwa nazi, kwa hiyo ukunaji wa nazi haunipi shida.
Moja kati ya kitu ambacho kimeibua maswali mengi, moja ni ile staili ya kukaa mkao wakati wa kukuna nazi. Pengine unadhani ili uweze kumaliza kuna mifumo ya ukaaji, hili likoje? Karibu.
Mifumo ya ukaaji iko ya aina nyingi sana. Unaweza ukakaa kama nilivyokuwa nimekaa nimekunja miguu, unaweza ukakaa umenyoosha miguu. Unaweza ukakaa nazi mbuzi ikawa katikati miguu ukanyoosha hivi, lakini ukaendelea na kukuna. Mikao ya kukuna nazi iko mingi sana.
Una muda gani unafanya kazi ya kukuna nazi?
Nikisema tangu nimeanza kujitambua na kufundishwa na wazazi wangu kuingia jikoni, nilianza kujifunza kukuna nazi.
Na pengine kuna ufundi wakati wa kuizungusha nazi. Huu ufundi huu unachukua muda gani mtu kuelewa?
Yaani huu ufundi kwa kadri unavyokuwa mzoefu wa kukuna nazi, kuna ule mkuno unaitwa daima daima, huo ni mkuno wa taratibu. Unakuna daima daima. Katika ndoa yangu mimi ninaishi daima. Kuna ile ya haraka haraka, kuneru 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 kuneru, haraka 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 haraka. Hiyo mitindo ya kuna nazi iko mingi na kila mtindo una jina lake.
Na umeibuka mshindi, ni mfumo gani ambao umeutumia kati ya mifumo ambayo umehitaji ya kukuna nazi?
Nimekuna mtindo wa daima, lakini nikiwa ninakuna kwa haraka.